Oya, vipi?
Safi baba, niambie.
Nzuri.
Tupo safi kabisa.
Fresh.
Fulu kabisa.
Umetokea wapi?
Tumetokea Chunya Makongolosi.
Baba Chunya.
Chunya baba.
Kuona madini.
Kuna ngoma pale imeandikwa gold mwanangu.
Gold.
Imetoka pale ngoma inaimba kinanda.
Ha?
Wana Simba anachukua gari inaandikwa Kyela Mbeya, alikuwa abiria. Washindwa kuchukua chuma mwanangu.
Kwa leo mmekuja nyinyi wenyewe watu wa Chunya, watu wa madini.
Tumekuja si wenyewe watu wa Chunya. Tumepaki pale chuma.
Umekuja kumtazama mchezaji gani unatamani sana umuone siku ya leo?
Yaani pale hakuna cha kuchagua, yani chote kikosi hatu kumpa mtoto anayezaliwa anapanga tu kikosi na kinakupiga. Utaka zake.
Okay. Kuna mwamba pale anaitwa Peter Shalulile.
Yaani vyote ni viungo bamia, ni kuteleza tu baba.
Ha? Kwa hiyo bana Shalulile ni kiungo.
Yaani ile namba 9 haimwachi mtu yoyote yule. Na anatamani sana mechi ya tarehe 12. Majamaa wamekimbia kama hujui.
Wewe pia ukimbia.
Wamekimbia. Makolo wamekimbia. Jana tu mechi ilivyoisha wakakimbia.
Wenzenu wasema nyinyi mmesajili wazee bana.
Wazee? Kwanza one shughuli nani tarehe 12 ndio utawapo niambia majibu.
Kwa tarehe 12 ya kuogopeshi.
Na kuahidi leo hii Simba asipopigwa 5 unifuate mimi na kuachia namba yangu. 300,000 nakupa mimi.
Simba
asipopigwa 5 kwa msimu wote huu kwa mechi 3 unifuate mimi 500,000 nakupa.
500,000.
500,000 nakupa namba yangu leo hii.
Tajiri kutoka Chunya.
Tajiri kutoka Chunya, tumetoka kwa na kina GSM baba la wewe na baba mzazi.
Ndio.
Yupo pale amekaa pale.
Tarehe 12 unaona chuma ngapi wewe?
Mimi nataka niwape yani isipungue 2 na kuendelea.
Mbili wewe Simba unajua umejipanga sana.
Hawezi, hakuna. Steka ipo siji hivi yule. Kwa nicheke kidogo.
Mwana Msimbazi anakuchungulia hapo. Umemwona Msimbazi anakuchungulia?
Hawezi akasema chochote. Anajua matokeo ya jana. Jana niliwaahidi, jana mimi peke yangu nilikuwa uwanjani na bendera ya Yanga na jezi hii hapa. Niliwaambia Simba asipofungwa kwenye mechi hii kuna laki. Jamaa alikimbia pale. Jana namuona.
anapokutamani
Yupo hapa Makolo. Hadi jezi yenyewe anaogopa kuvaa jezi mpya, anavaa zamani.
Unaogopa?
Hapana, siogopi. Yaani kwa kweli nisema kweli. Kwa kikosi changu cha msimu huu, yaani huyu hapa jiandae. Yaani tarehe 12 mimi naenda na jeneza.
Tengeneza?
Naenda na jeneza. Tarehe 12 Zanzibar. Yaani Hapana.
atazikwa huko kwenye.
Mimi nikwambie kuna steka mrefu kuliko goli. Yule kazi yake ni kichwa. Apigi miguu. Yeye ni kichwa. Ana kiruka kichwa moja.
Mbona unacheka baba? Mbona unacheka?
Nacheka, anafurahisha striker mwenyewe vichwa vyake mnaona. Wale afunge goli lakini anaokoa kwenye goli la wapinzani. Huyo striker au ameuziwa kitu ambacho kisichojulikana.
Jana ni mtego. Jana ni mtego. Hatukaweza kushinda. Jana ni mtego.
Striker anaokoa kwa wapinzani.
Hapana, ule ni mtego. Ule ni mtego ili uingie kwenye mfumo.
Au si?
Ule ni mtego. Nani amedai sema ni mtego? Umeona tungesema tushinde jana. Sidhani mngiga ufundi wetu. Sasa jana tuambiwa tutoke sare, tufungwe ili tarehe 12 Jumatano. Mimi nakwambia yule jamaa yaani wewe na hasira na wewe.
Hawezi kupata nguvu ya kuongea kwa sababu jana amemdondosha huyo.
Anasema huwezi kupata nguvu ya kuzungumza.
Hapana, kwa kweli. Mimi nguvu ninayo. Yaani wewe ndio nguvu hauna. Sasa umeniletea picha shauri atanifanya nini yule?
Wewe anavyojikanyaga ana cha kusema. Mimi nimwambia hiki kikosi kwa jana majamaa la siwafahamu, sijaona mechi hata moja. Ili niwaambia kikosi kinapigwa leo. Jamaa kanifuata dakika 88 akaniambia nipe hela yangu. Nikasema mimi sikupi hela, ila mimi nakufunga hapa hapa. Nisipokupakia Mungu, kamata roho yangu. Univue nguo nitembee uchi hapa hapa.
Nani alisema?
Bwana Simba. Kweli mwanangu, bwana ilivyoingia sikuona, sijui alienda wapi. Jezi alichoma pale akasema unafuata Mangungu. Nikamwambia kwa nini mechi ikiwa nzuri sio ya Mangungu? Inakuwa kwenu wote, ikiwa mbaya inakuwa ya Mangungu.
Lakini sio mmesikia kauli kutoka kwa tajiri Mo Dewji wa Simba?
Tajiri anasema hela ipo benki kwenye akaunti yake.
Haipo ni benki, haipo kwa wachezaji. Haipo kwa wachezaji usajili
Hawana mamlaka baba. Anawafariji fariji tu. Waambie, niliwaambia hivi kama wanaume, mdai kadi kama wanaume. Hakuna chochote, wana kadi za mashabiki sio za wanachama.
Basi tumalize na hili hapa. Mashabiki wengine wa Yanga ambao mpaka hivi sasa bado hawajakuja kwenye Yanga Day, unaweza kuambia kitu gani?
Nawaambia sehemu walipo kama mimi, wategemee kitu kizuri kwa siku ya leo. Yanga haiwezi kuwadondosha.
Wala kuwafedhehesha kama Simba aliyowafedhehesha, yaani kwenye siku zako, afu unahakikisha mgeni kabisa anakutembelea kweli, sherehe kwako, afu mgeni ale pilau wewe usile pilau, inawezekana hiyo? Kwa hiyo wana Yanga wote nguvu moja, nyuma mwiko. Kwa tuna uhakika leo tunatoka na goli hizi tatu. Uhakika
Kauli ni moja tu, mwakani tena.
Mimi niwashukuru sana.
Asante sana.
Asante sana, asante.
Asante, shukrani.